Yanga kama unavyoambiwa hapo, Simba na Yanga wameamua kwenda likizo kidogo, wamewapa nafasi wachezaji wao wale ambao hawajaitwa kwenye vile vikosi vya AFCON wakapumzike. Na maana Yanga wameondoka kambini, wameenda kupumzika wale wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa, na vile vile Simba nao wameitwa ama wameondoka kambini, wameenda kupumzika, watu kama kina Chamou Karaboue, maana kina Ahoua wameenda kupumzika huko ili wakirudi sasa moto wake bana. Baada ya kikao kizito cha Simba, mabosi wa Simba wameamua kwamba wakati wachezaji wanarudi kutoka mapumziko, yes, watu wanarudi viunga vya Msimbazi pale, basi watakutana na kocha mpya. Na maana kocha mpya wa Simba atatambulishwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Huyu jamaa anaitwa nani? Anayetajwa zaidi ambaye anaongoza ni Mohamed Saili. Huyu jamaa kwa sababu wanaona anaendana na falsafa za Simba. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona moto wake pale Msimbazi. Baada ya kile kikao kizito, mabosi waliamua hivyo kwamba wachezaji wanaporudi wamkute kocha mpya, na maana wakute jembe jipya ama mwalimu mpya aanze kutoa madini yake. Nataka nikupe mkeka kidogo leo. Kuna mechi nyingi sana Ulaya kule leo. Atletico Madrid, no, Atletico Bilbao atakuwa nyumbani kucheza na PSG saa 5 usiku. Bana, hii mechi weka magoli mawili. Bayer 04 Leverkusen na Newcastle United unaweka magoli mawili. Wakati huo ukitoka hapo Club Brugge KV atakuwa anacheza na Arsenal the Gunners, mpe Arsenal the Gunners ashinde. Borussia Dortmund atakuwa nyumbani kucheza na Bodo Glimt, mpe Borussia Dortmund ashinde. Juventus atakuwa nyumbani kucheza na Pafos, mpe Juventus ashinde. Real Madrid na Man City bana, magoli mawili yanatoka kwenye hii mechi. Baada ya hapo tembelea www.pembet.co.tz, wakikuuliza promo code weka A669, nenda katengeneze mkeka wako hapa, nimeshakupa hapa odds hizi hapa, ushinde wewe tu kupiga minoti huko fresh, unyama mwingi kama unavyojua. Ni kama nilivyokuambia, Simba siku chache tu zijazo wanaenda kumtambulisha kocha mkuu ili wachezaji wakirudi kambini wamuone mwalimu wao aanze kuwapa dozi. Yanga nao hapo mapumziko, wakirudi moto ni ule ule.